Je, ni dili nalo vipi? Nimwachie muda? Ni dili nalo vipi? Nijitenge kwanza? Ni dili nalo vipi? Nikae naye nimsikilize, tunaweza tuongee? Ni dili naye vipi? Nimtafute kocha anishauri? Ni dili naye vipi? Nitatue? Kwa sababu kwenye kutatua lile tatizo, ina maana lazima udili na kile chanzo kwa kukiondoa au kwa kukipunguza makali au kwa kuanza kukishughulikia. Huwezi ukasema utatatua tatizo na wakati lile tatizo lipo. Kwa mfano, tuna tatizo, wewe unachiti. Tatizo tutalitatua wewe ukiacha kuchiti. Haunisikilizi, tutalitatua kwa kunisikiliza. Ni mwongeaji sana, tutalitatua wewe ukiacha kuongea sana. Unalazimisha sana, tatizo litatatuliwa kwa kuacha kulazimisha. Unanitawala, tatizo litatatuliwa kwa kuacha kumtawala mwenzi wako. Kwa hiyo tafuta tatizo, dili tatizo, lishughulikie tatizo. Hiyo itakuweza kukutengenezea thamani na kumaliza tatizo. Lakini saba, rudi nyuma kidogo. Unapoona kama pressure imekuja, unataka kutatua lakini hakuna kinachoendelea, kama ugomvi, kama vita inakuja, kama changamoto zinazidi, kama pressure, kama nitaleta ugomvi zaidi, tulia kwanza, tumia hekima ya ukimya. Lakini kitu cha nane unachotakiwa kuzingatia ni mpe uhuru 100%. Usimlazimishe, mwachie uhuru. Unaporudi nyuma, mwachie uhuru 100%. Kama ulikuwa unamfuatilia, acha kumfuatilia. Wewe sio polisi, wewe sio mgambo, sio wewe, sio CIA, sio FBI, wewe sio afisa usalama. Sawa? Kwa hiyo unapomwachia uhuru mwenzi wako, simu chunguza, usipige pige misimu. Message usitumetume mi message. Usilazimishe, using'ang'anize, oh twende, sijui nini, oh. Hayo yote yatazidi kutengeneza utofauti. Mwachie uhuru. Hata kama anachiti, wewe mwache tu. Sababu hata kama umelazimisha, kwani kuna kulazimisha kwako kumembadili kwa vyovyote? Si hakuna. Sasa utafanya haya yanayofuata. 9, weka mipaka. Ukishamwekea mipaka. 10, usijibizane naye, ongea naye kidogo. Sikiliza sana kuliko kuongea. Watu wengi tunapenda kuongea sana kuliko kusikiliza, au tunasikiliza ili tujibu. Tukisikiliza ili tujibu tutakosea. Tukiongea sana kuliko kusikia, ina maana tutajifanya sisi ni wema sana, tutajifanya sisi ni wenye haki, tutajifanya sisi hatukosei, na wakati hicho hicho hakuna mwanadamu anayependa kushindwa. Kwa hiyo kama ukishagundua watu hawapendi kushindwa, wewe rudi nyuma wasikilize, alafu atakuona wewe una busara, alafu atakuthamini na kuogopa.